Sasa unapojumlisha na wachezaji wa design kama hii, kama Ki Stefan, maana yake moja kwa moja unasema una kitu cha ziada ambacho unategemea zaidi wanakwenda kukupatia. Na Young hapana, Young Africans hawafanyi usajili wa kumkomoa mtu. Yaani usimpangie mtu mwenye hela cha kufanya. Yaani Young Africans yeye mchuzi yuko nao. Kwa kama mchuzi yuko nao, yani usimpangie cha kufanya. Yaani kwamba umwambie bwana wachezaji hao usisajili, hicho ni kitu ambacho Young Africans wao hawataki. Yaani masuala ya kupangiana pangiana, hayo mambo wao wananchi ndo hawayataki. Wao wamefanya usajili kulingana na mfuko wao waliokuwa nao. Lakini kuna mtu pia alikuwa ananiuliza kwamba hivi Young Africans hela wametoa wapi za kufanya usajili wa mabilioni kwenye ligi hii hii ya Mama Kizimkazi na mikataba hii hii, kwa maana hii mikataba ambao wanaingia ya wadhamini kwa fedha hizi hizi, au kuna njia nyingine ambao wanapata hela? Hiyo njia nyingine kwamba hela Young Africans wanapataje ni timu ya wananchi. Kwa kama ni timu ya wananchi, maana yake moja kwa moja hela wanayo, si ndio? Wanapataje hela? Wewe pia vile vile kwa nini wanasema kwamba wewe haikuhusu? Wao wanachokiangalia sana sana ni mashabiki wao kuweza kupata ile burudani ya kueleweka zaidi, na malengo ambayo wamejiwekea Young Africans, tunazungumzia wanataka kutetea ubingwa wa ligi. Hilo ni jambo la kwanza, kwa maana kwamba walibeba msimu ulioisha, lakini pia vile vile msimu huu unaona wameshaanza na ngao ya jamii, wanataka kuweza kutetea. Lakini malengo ya pili ambayo moja kwa moja waliojiwekea, maana tunazungumzia ni kuweza kufika katika hatua moja kwa moja ya robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Hiyo ndio target ya pili ya Young Africans Sports Club ambayo kimsingi wamejiwekea. Malengo ya tatu ni kuweza kubeba ubingwa wa CRDB Bank Federation Cup, kuweza kubeba ubingwa wa kombe la Muungano, kuweza kubeba ubingwa wa kombe la Mapinduzi. Hiyo ndio target kubwa zaidi ya Young Africans Sports Club, na wala hawamkomoi mtu na wala hawamnyong'onyeshi mtu. Kila mtu apambane na hela yake, kila mtu apambane na timu yake. Lakini kwa namna usajili ambao umeufanya, ukitazama tu ile eneo la ushambuliaji, maana yake moja kwa moja unaona ni eneo ambalo limekamilika kwa kiwango cha hali ya juu zaidi. Lakini kuna watu walikuwa wanauliza kwamba kwa nini Young Africans wanafanya hivyo, wanawalipisha watu viingilio kwenda kumshuhudia X Factor. Nikawasikiliza watu afu nikacheka sana. Na nikaona kabisa kwamba kwenye nchi yetu si hapa ya Tanzania tuna changamoto kubwa sana ya baadhi ya mashabiki hawafuatilii mpira duniani. Na nitakwambia ushaonaga Real Madrid wanavyotambulishaga wachezaji ule uwanja Santiago Bernabeu ule, kwa mfano alivyomtambulisha Kylian Mbappe Bernabeu ule, watu walilipa pale viingilio. Sijui unaeleweka. Watu walifanya nini? Watu walilipia pale viingilio kwenda kumshuhudia nani? Kumshuhudia Kylian Mbappe. Lakini pia vile vile tumeona juzi tu hapa Mohamed Salah ametambulishwa Uturuki. Angalia mashabiki walivyokuwa uwanjani, watu walilipa pale tiketi kwenda kushuhudia tu utambulisho wa Mo Salah. Sasa hiki ni kitu ambacho sisi kwetu hakijawahi kufanyika. Sasa wanachokifanya Young Africans ni kwamba kutujaribu kututoa vile vitu vya Ulaya vile ambavyo tumeshuhudia kuviona Ulaya vikifanyika, kuvileta sasa huku kwetu ili mashabiki wapate fursa kwa nini ya kuweza kushuhudia, kwa maana kwamba unatazama usajili ambao kimsingi utambulisho wa wachezaji ambao wanaofanya, hicho ni kitu ambacho kinavutia zaidi, lakini pia vile vile kinasaidia ongezeko la nini la mapato katika timu. Sawa bwana, inasaidia ongezeko la mapato kwenye klabu, kwa sababu ukiangalia kiingilio kwa ni shilingi ngapi? Ni shilingi 2000, si ndio? Ukipiga mahesabu kwenye hiyo kiingilio cha shilingi 2000, maana yake moja kwa moja unasema ni ya kwamba katika hiko kiingilio 2000 ukiutazama uwanja wa KMC Complex kwa kukaa tu ule pale unakusanya mashabiki wangapi? Mashabiki kama 8,000, 9,000 hivi mpaka 10,000, mkibana na banana pale 10,000 mnafika. Ukipiga kwa 2000 watu wana enjoy, si ndio? Lakini pia vile vile maana yake pia unaipa thamani pia timu, lakini unaisaidia hata kwenye upande wa jezi, kwa maana kwamba hii tunasema unaenda kuboost. Yani mtu akiona tu bwana pap katambulishwa mtu kama Stefan Aziz Ki, maana yake moja kwa moja mtu anafanya nini? Mtu ananyanyuka sasa, anasema sasa ni muda wa kwenda kuandaa kununua jezi, anakwenda kushuhudia mchezaji ambaye kimsingi yeye ambaye anampenda. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho ni kizuri zaidi ambacho Young Africans wamefanikiwa zaidi kuweza kukifanya, na hicho ndio kitu ambacho nasema wanapaswa kupongezwa kwa kiwango cha hali ya juu zaidi Young Africans Sports Club. Naamini miaka ijayo huko nyuma huko zipo timu zingine wanaweza wakafanya hichi ambacho wanakifanya Young Africans Sports Club. Unatambulisha mchezaji mkubwa, unaandaa hafla yako uwanjani, watu wanaenda kumshuhudia, maisha yanakuwa ni simple tu.
Kule YouTube naitwa Ramadhani Omar anasema sasa kama Fei yupo Azam yuko wapi? Du hai bwana sawa. Bwana, tukio linafanyika na likianza tu tutawapeleka mkaende.